Nipate huruma, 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 Baba nipate huruma, huruma.
We nenda, mimi nakusubiri hapa nyumbani. Mbona nakosa kukuelewa? Ama kuna mwenzangu ndani? Asante pia. Sikudhani itakuwa hivi.
Wewe binti, kwa kuwa umepata nafuu, chukua virago vyako na uondoke hapa.
Sasa nitaenda wapi kakaangu na hata sijapata nafuu vizuri?
Kwani wewe kilichokuta ni nini? Kwa sababu nilitaka kusaidia lakini mara ghafla ukazimia.
Nitakuelezea tu, ni stori ndefu.
Shikamoo.
Marhaba binti yangu,
Karibu, nikusaidieje?
ningependa tuzungumzie ndani kama ikiwezekana.
Tuzungumzie ndani kama itawezekana. Wewe kama nani?
Mimi kama mjombake Juma.
Hao, nahisi itakuwa umepotea njia.
Sikiza we binti, mimi sio kichaa, nipite nyumba zote nifike nyumba hii alafu uniambie mimi nimepotea njia.
Sikiliza we mzee, hauwezi kuja katika himaya yangu na kuanza kunipigia kelele za ovyo ovyo hapa. Ondoa kwato zako ama nikupigie kelele za mwizi.
Mimi sikuwa nimekuja kwa nia mbaya mama.
Sikuja kwa nia mbaya mama.
Samahani mzee wangu. Tena tena unaona kweli wewe?
La hasha, lakini nimehisi kama kuna mtu yuakaribia.
Sasa hivi umesimama pale. Bali unakuonea kule umesimama hapo unataka kwenda. Wakati wewe hauoni. Sasa hizo njia unazionaje wewe?
Niko na macho yenye inanielekeza njia, naweza kutembea.
Oh. Haya ndo macho.
Ndiyo.
Ah, safari njema.
Kaka, naweza kukusaidia?
Sawa, unaweza ukanisaidia, maanake ni wengi sana wanapita bila kunisaidia.
Kwani ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hivyo hapo chini down tu.
Oh, sawa basi, lete begi nikusaidie, nikupeleke mpaka pale mbele, alafu huko mbele utaangalia angalia, utaweza mwenyewe ni nini.
Kwanza zaidi. Sawa?
Basi
Sawa.
hapo kaa.
Kwani hauoni kabisa?
Ndio.
Sawa, tuende. Na uko smart kweli, saa nzuri.
Raji, uko sawa kweli?
Ndiyo, niko sawa.
Raji, nimejaribu kumshauri Doni lakini ananidharau. Anasahau ya kuwa Qur'ani imekataza kumdharau mzazi na kumsumbua.
Kaka, mi niko tayari kufanya chochote. Mama hawezi endelea kuteseka.
Oh baby, nakuona kiasi uko mtandaoni. Waendeleaje? Mke wangu, mbona leo nakuona uko sawa? Shida nini? Kuna jambo limekukwaza? Niambie basi nijue.
Hivi mjomba wako ni wakuja hapa na kuanza kunitusi mimi mbele za watu?
Eti nini? Mjombangu mimi amekuja nyumbani akakutusi, tena siku kutusi tu mbele za watu. Hapana, haiwezekani.
Ina maana hujasikia ama ni madharau unanionyesha tu?
Mjomba amekutusi wewe mke wangu. Oh, ameakanyaga sasa. Labda niwe si mimi Doni, siwezi kubali.
Kidogo anipige makofi mimi akafanya kushikwa.
Hivi mjomba yosubutu vipi kuinua mkono wake kutaka kukupiga wewe, ili hali mimi sijawahi kunyanyua hata mkono wangu kukupiga wewe eh? Kwa jinsi ulivyo mrembo, chicks hizo ni za kuzidekadeka na kuzibusu. Mke wangu wallahi amekosea mjomba, na kuahidi nisubiri hapa, naenda huko, nikirudi nitakuja na majibu yake. Mjomba yani ameakanyaga, ni bora hata angemtukana dada yake nyumbani, lakini sio wewe mke wangu. Nisubiri nakuletea majibu.
Niambie ukweli, huyu dada ni nani kwako? Niambie.
Basi tulia nijieleze. Huyu dada ni msichana mwenye aliokota matatizo. Nilitaka kumsaidia.
Lakini mbona nidanganya? Mbona usiniambie ukweli?
Samahani dada, usimfikirie vibaya huyu. Sikumjua hata kabla ya leo. Nilihitaji msaada tu.
Wewe naye ni msaada gani alikuwa anakupa?
Ah, Quinta. Tulia bana, so relax. Shida iko wapi?
Ni sawa, siko tayari kugombana na moyo wenye huruma, lakini sitaki kudanganya.
Mjomba! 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 Mjomba!
Ishia hapo. Mbona unaingia na kelele na wakati unajua hali ya mama sio nzuri?
Raj, unapata wapi kiburi cha kumkatiza maneno?
Sikupangii, lakini ingia kwa utaratibu.
Us, kelele! Nguvu sasa sina. Mguu huu ni wa mjomba, wala sio wewe.
Usitaki nikuvunjie heshima yako. Nina uwezo wa kufanya chochote ninachokitaka, ila nakuheshimu kama mkubwa wangu.
Sitaki kukosana na mtu kwa sababu ya mimi.
Wewe mzee, umepata vipi mamlaka ya kwenda kwangu nyumbani na kuanza kumtukana mke wangu wewe?
Yaani mimi nimeenda kumtusi mke wako?
Kwani naongea na nani? Naongea na wewe mzee mchafu, mwangalie jikofia chafu, misherubu tadani stiliwaya.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Juma, yaani leo hii mimi mjombako nimekuwa mchafu, mamako amekuwa ni maskini mkubwa, kaka yako amekuwa ni umbwa. Unasahau ulikotoka kimaisha.
Sasa sikizeni nyinyi maskini, kuanzia leo ni marufuku nisisikie mtu yoyote amekanyaga kwangu nyumbani. Natumai mmenisikia.
Don, umevuka mpaka sasa. Na ndo maskini.
Wewe pamoja na familia yako yote.
Mjomba, acha nikafungwe.
Mjomba, mjomba, mjomba.
Acha kafungwe sasa.
Mjomba, hapana.
Kwa sababu ameanza kumea kiburi kwa sababu pesa yake.
Hapana mjomba. Nisikilize mjomba, mimi ni ndugu yake mamako. Nisikilize mjomba, nisikilize.
Don, I promise you nitakuja kukua kwa mkono wangu.
Mwache, mwache, mwache.